Kichwa cha somo kinasema unamwogopa nani? Sasa andika, hivi mimi namwogopa nani? Jiulize wewe kwenye daya yako, andika, hivi mimi ninamwogopa nani? Hivi wewe na mimi tunamwogopa nani? Tunaogopa nini? Tuombe. Baba wa uzima, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka, watoto wako tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tawala saa ina uwezo wako na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, mawazo yote, akili zote, ili yote kuelekea wewe sasa. Adui shetani na mambo yake namhamisha saa hii kwa jina la Yesu. Uweza wako pekee Mungu tawale kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 8. Isaya 8, nitasoma mistari miwili, mstari wa 11 na 12. Isaya sura ya 8 na mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, maana Bwana aliniambia hivi, maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Nitarudia, maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Mstari wa 12 muhimu. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe hofu yenu, na awe utisho wenu. Bwana akaniambia hivi kwa habari za watu wao, usiseme ni fitina, mambo ambayo ni fitina, wala msihofu kwa hofu yao, bali Bwana ndiye mtakayemtakasa, yeye awe hofu yenu na utisho wenu.
Hivi wewe unamwogopa nani? Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, imba Yesu, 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 Yesu nisikie, Yesu nisikie, unapozuru wengine usite. Unamwogopa nani? Yako mambo mengi, wako watu wengi wanaoogopesha. Yako mambo mengi yanayoogopesha, yanayotisha, yanayokutoa katika njia. Lakini Biblia inasema Bwana akaniambia hivi, kwa habari zao wakisema ni fitina, wewe usiseme ni fitina. Katika mambo, wala usiende katika hofu yao. Kwenye mambo yatakayowatia hofu, wewe usiwe. Sasa kwa nini kama akamfundisha kwa mkono hodari, kwa nini tunaogopa? Kwa nini? Kama Mungu alimfundisha katika hofu yao usiende, kwa nini yako mengi yanayotupepeta, yanayotutisha? Mstari wa 12 nitaanza nao sasa. Biblia inasema Bwana ndiye mtakayemtakasa, yeye ndiye hawe hofu yenu na utisho wenu. Unapotembea, unapoishi, Bwana ndiye utakayemtakasa, yeye ndiye awe hofu yako. Ukiwa kazini, sio habari nyingine ikutishe, ila Bwana ndiye awe hofu yako. Unapofanya kazi, kitu chako hofu ni kwa Bwana majeshi, kwamba nikoje na Mungu. Kwenye mienendo nikoje na Bwana, maana huyo pekee ndiye awe utisho wako, awe utisho wako. Unapoamka asubuhi kuja kanisani, Bwana ndiye atakayemtakasa, huyo ndiye hofu yako. Unapomwendea, je, kwako amesimamaje? Kwako anatisha au kwako umemzoea?
Bwana ndiye mtakayemtakasa. Mungu ni mtakatifu tayari, lakini Mungu anatamani ajione yeye kwako wewe. Bwana asifiwe. Wewe ndiyo unayemwakilisha. Anaposema Bwana ndiye utakayemtakasa katika kila jambo, hakikisha Bwana kwako ametakasika. Watu wanapokuangalia waseme kweli huyo na Bwana, kwa sababu Bwana kwako ametakasika. Napokuwa katikati ya vigenge vya watu, Bwana ndiye utakayemtakasa. Wewe umesimama, wao wanaongea stori za ajabu na wewe hapa unachangia. Wao wanaimba nyimbo za ajabu na wewe hapa unaimba. Anasema Bwana ndiye mtakayemtakasa. Ndiye mtakayemtakasa. Kwa maana hapa panifai. Wacha niondoke, kwa sababu Bwana katika maisha yangu ndiye nitakayemtakasa. Yeye ndiye utisho, sio mchungaji, sio mtu yoyote. Bwana ndiye utisho, kwa sababu ukimwogopa tu mchungaji, kwa sababu mchungaji kwako wakati mwingine anakuwa hayupo, yuko mbali na wewe akoje, lakini Bwana akiwa utisho wako, kila sehemu utakapokuwepo unasema nasimama na Bwana, kwa sababu Bwana ni utisho wangu, ninakuwa sawa sawa, kwa sababu Bwana ni utisho wangu, ninamtakasa Bwana katika kazi yangu, ninamtakasa Bwana katika mwendo wangu, ninamtakasa Bwana. Bwana asifiwe, kwa sababu ndiye anayepaswa kutakasa. Kwa nini tunaogopa? Kwa sababu Bwana hajawa utisho wetu. Nitakwambia baadaye. Hajatakaswa. Ndio maana yanakuja ambayo Bwana amesema msihofu, tutahofu, kwa sababu Bwana hajawa utisho wako. Mungu yuko hapa. Biblia inasema ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Hiyo ni Yeremia 23:23. Ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Mungu siku zote yuko pale pale, ila mtu ndiye anayetoka kwa Mungu kusogea, kutoka kwa Mungu kusogea mbali na Mungu. Unaposema nimeokoka leo, nimempenda Yesu, Mungu anakuwa yuko hapo karibu na wewe. Sasa michezo inayoanza hapa, unaingia naye sasa ibada umezoeleka. Bwana hajawa utisho wako, wewe unajisogeza nyuma. Mungu anaanza kuwa mbali, sema Mungu yuko pale, ila wewe unajisogeza. Sikiza, mambo mengi yanaingia makanisani kwa sababu ilifika mahali utisho wa Bwana ukaondoka kwa watu. Bwana wakamchukulia mwepesi. Sikiza bwana, jiangalie, je, Bwana ni utisho wako sasa? Zamani muda wa ibada ukifika, na wewe ni shahidi katika moyo wako, je, ulivyoanza na sasa, Bwana ni utisho wako? Wamama walikuwa na hakuna kama mtu anakimbia, mwingine anafunga na milango. Aya, okay, toka, anafunga milango kanisa. Kanisa. Kwa sababu Bwana ndiye atakayetakaswa na yeye ndiye utisho. Kwa hiyo mtu ana hofu na Mungu, ana kichwa cha Bwana, kwa sababu Bwana katika maisha yetu atakuwa awe utisho. Haogopeke, haogopeke, asichezee awe utisho. Kwa hiyo watu wanaanza kutoka, mtu anatoka anaenda kumalizia nguo kuvaa nje, kukimbia kanisani. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, umechelewa lakini unatoka. Bwana hajawa utisho, kama vile boss anaelekea Ikulu. Lakini Yesu Mungu akasema yeye huyu ndio hofu yenu.
Kwa sababu unaogopa bosi. Bwana ndiye utisho, lakini Bwana ukimtakasa, sasa nikwambie, kazi itakuwa pembeni. Bwana kwa Bwana kwanza, huku na heshimu, huku naogopa, huku na heshimu, huku na mofu, huku na heshimu, huku na mofu, anakuwa utisho wako, anakuwa utisho. Na ndio kanisa la kwanza lilipiga. Waulizeni watumishi waliokuwa zamani miaka ya 90 na ngapi, nguvu za Bwana zikakemea kwa sababu Bwana alikuwa utisho. Watu walioshindwa walikuwa kwa kumhofu Mungu, kumcha, kicho, hofu ya Mungu, kumheshimu na kumpenda kuliko chochote. Ukijua yeye ni kila kitu, kufumba na kufumbua, ana block, anafuta kila kitu. Watu wakajiambia baba, ndio hali ikafikia hapa. Ukifika kwenye kipindi leo ni Jumanne, unapiga simu, kwaya hivi siku hizi mnafika wangapi? Siku hizi tuko wachache. Kazi yako ni wa misini. Sasa hivi wamejaa. Kwa saa 12:30 ndio ianze. Wewe una sababu msingi au upo kazini, umekaa tu unaangalia, nikifika mimi pale si nitakuwa wa kwanza, subiri nitoke kwanza mpaka baadaye. Mpaka baadaye niingie kama vile nani? Kama vile bosi. Biblia inasema Bwana ndiye atakayemtakasa. Yeye awe hofu yako. Usimwangalie mwingine, usimwangalie mwalimu, usimwangalie nani. Bwana ndiye awe hofu yako, kwamba muda unaotakiwa nifike kanisani, niwe kanisani kama sina sababu ya msingi. Muda utakaokuwa katika ibada, niwe katika ibada. Lakini unaweza ukawepo Jumatano nyumbani, umekaa na yeye anaangalia, aliyesema nyie, mimi ndiye nitakayenitakasa, mimi ndiye niwe hofu yenu. Hofu imepotea. Zamani ukifanya kitu ukichelewa, ndani kuna kitu kinarukaruka, sasa hivi kimekatika, kimefutika. Nachukulia mazoea. Baada zilikuwa mpaka sasa nione watu wamefika ndio nianzishe ibada. Kama ibada ilikuwa inaanza saa 10:30, sasa niko peke yangu. Lakini watu wa zamani yuko peke yake, atainuka, atamwimbia Bwana, atafungua ibada kwa sababu muda umefika. Bwana ndiye hofu yake, yupo ndani ya kanisa hekalu lake. Anasema muda umefika. Na Bwana wakati tunapatana alikuwa anaangalia heshimu agano. Anasema hata kama niko peke yangu nitaimba, kwa sababu Bwana alikuwa hofu yangu. Sasa hivi hofu iko wapi? Utisho uko wapi? Na ndio maana mambo yanayotukimbiza, yanayotutisha ni mengi. Sasa Mungu anaangalia, akikupima kati yake yeye na bosi wako, kati yake yeye na kazi yako, kati yake yeye na kati yako wewe na huduma yake aliyokupa, anaona kweli Bwana kwako hajawatisha. Bwana tusaidie. Ndio maana wakati Mungu anatoa amri 10, ukisoma Kutoka sura ya 20 na mstari wa 18. Kutoka 20:18.
Watu wote wakaona umeme na ngurumo
Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu
na sauti ya baragumu na kule mlima kutoka moshi, Na watu wote walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutakusikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa.
na ule mlima kutoka moshi. Na watu wote walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutakusikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Endelea, endelea, endelea.
Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, sikieni, msiogope, maana Mungu
msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu,
amekuja.
Utisho wa Mungu uko wapi? Zimebaki bla bla, uongo mwingi, kupigiwa simu, unatoa sababu nyingi na ni za uongo, kwa sababu Bwana hajawa hofu yako. Akasema yeye atakayemtakasa. Fanya kazi kwa bidii katika kazi yoyote, Bwana anakuwa takasika. Watu waseme humu ndani yuko aliye na Bwana, katika kazi yuko mtu aliye na Bwana. Mwingine anafanya kazi Jumapili, kwake ndio jaribu, kwa sababu Jumapili ndio siku ya kupumzika. Kazi kafanya siku sita, siku ya saba sio kupumzika, analala nyumbani, anakwambia Bwana Mungu anajua mwenyewe, kwa sababu mimi nimechoka sana, sasa nilale nyumbani kwa sababu Mungu mwenyewe anajua, anaangalia moyo wangu, anajua sana. Kwa hiyo miguu juu Jumapili, Jumatatu haendi tena kazini, kwa sababu Bwana hajawa utisho. Kazini akipigiwa simu muda huo anaweza akainuka akaenda kazini, kwa sababu bosi wake ni utisho, kazi yake ni utisho, lakini Bwana sio utisho. Kwa hiyo Bwana anasimama, siku anasimama katika sehemu yake, anasema ulinihofu, uliniogopa, ulinitakasa, mtakasa. Lakini aliye mtu ambaye Bwana ni hofu yake, Bwana ni utisho wake, Bwana kwake ametakasika, ni yule mtu ambaye hata kama akaenda siku sita kazini, lakini siku ya saba Jumapili anatakiwa apumzike nyumbani. Anasema kwa sababu Bwana ni utisho wangu, kwa sababu Bwana ni nitakayemtakasa, ni lazima nikimbie kanisani, hata kwa kama masaa mawili lazima nikae nimsikilize, kwa sababu kwangu nimeweka mbele yangu daima, nimeweka mbele yangu, mbele yangu. Bwana ndiye utakayemtakasa, yeye awe utisho wako. Sasa unakuta ni mambo mengi. Yesu akasema hivi, Yesu akasema hivi, nitawaonyesha mtakayemwogopa, mtakayemwogopa nitawaonyesha. Akusema sikiliza, hiyo inakuonyesha magonjwa haya yaogope, sawa? Huyu shetani umuogope, sawa? Maybe kazi uogope. Akasema nitaonyesheni mtakayemwogopa. Soma Luka sura ya 12 na mstari wa 4 na wa 5. Nitaonyesha mtakayemwogopa. Cha cha cha.
Luka 12 mstari wa 4. Sema, nami naambia ninyi rafiki zangu, msiogope hao wauao mwili,
Ehe. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiogope hawa wao mwili,
kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
kisha baada yao hawana uwezo kutenda zaidi.
Lakini nitawaonya
Lakini nitawaonya. Sikiliza kauli ya Yesu, na nitawaonya, kwa sababu alisema katika Isaya akasema, lakini sasa nitawaonya katika kizazi cha Agano Jipya. Sikiliza,
mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akisha kuua mwili
mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kuua huo mwili
ana uwezo wa kutupa katika jehanamu.
ana uwezo wa kukutupa katika jehanamu.
Naam, naambieni, mwogopeni huyo.
Na nawaambie, mwogopeni. Bwana asifiwe. Yesu akaonyesha nani anayepaswa kuogopewa, anayepaswa kuogopewa. Wewe unamwogopa nani? Mambo mangapi unaogopa? Unailinda kazi ni vizuri, lakini angalia kumwogopa nani? Akasema yuko mmoja ambaye ana uwezo wa kukuua mwili wako na roho yako akaitupa jehanamu. Nami nawaonya muogopeni huyo. Ukitembea katika shughuli zako, fikiria huyo mwenye uwezo wa kunitupa jehanamu ndio awe hofu yako. Ni wapo napiga stori na mwenzangu njiani, wakati tunaongea naye, yeye awe utisho wangu. Kwa hiyo kile ninachokiongea, ninachokisikia, naangalia na tahadhari kwamba hapa yuko ambaye anaweza kuniua mwili na roho, Zao katika kazi, kwenye hatua zao katika kila eneo, katika huduma, hakikisha Mungu anakuwa ni utisho mbele yako, anatakasika maishani mwako. Wengine wakiona wasimchafue kwamba huyu naye amesema amenini, ana huyu Mungu, ana Yesu, lakini angalia namna chochote. Mungu amemchafua, lakini anatakiwa atakaswe maishani mwako. Watu wakikuona waone reflection, waone taswira ya Yesu Kristo anaonekana katika maisha yako. Huyo ndio utakayemtangaza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni mengi Mungu kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu alijua kama Mungu asipokuwa hofu yetu, kama Mungu asipokuwa utisho wetu, yako mambo yatakukimbiza, yako mambo yatasimama mbele yako. Yako kama hujamweka mbele Bwana. Daudi akasema katika ile Zaburi 16:8, nimemweka mbele yangu, nimemweka Bwana mbele yangu daima, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Alimweka mbele, alikuwa utisho wake, alikuwa hofu yake, akasema nimemweka mbele yangu daima. Zaburi ya 18 na mstari wa nimemweka mbele yangu daima, sitaogopa. Zaburi 18 mstari wa 6. Soma 16.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima,
16. Nimemweka Bwana mbele yangu daima,
kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Asante. Alihakikisha utisho wake uko mbele yake daima, akitembea uko mbele yake daima, akitembea mbele yake daima. Kwa hiyo si hakuondoshwa katika nafasi, hakuondoshwa. Kwa hiyo hakuogopa kingine, lakini tunaogopa kwa sababu hata huyo Mungu naye una mashakani kwamba je, ni kweli nikijipima kwangu amekuwa hofu, amekuwa utisho, najiona una ujasiri, una ujasiri. Nimeweka mbele yangu. Bwana asifiwe. Soma hapo. Sasa nitoe sababu, nataka nikimbie haraka nimalize. Nitoe sababu kwa nini Mungu alisema hataki, alikwambia usiogope, usiwe na hofu ya hofu yao, usiwe na hofu ya dunia. Kwa nini? Andika, kwa nini nisiwe na hofu ya dunia, nisiwe na hofu yao? Kwa nini mimi tu peke yake Mungu awe ndiye hofu yangu, awe ndiye utisho? Kwa nini? Alikataza kuogopa vitu hivi. Andika hofu ya dunia, pointi ya kwanza. Hofu ya dunia inaua. Hofu ya dunia inaua. Soma hapo Zaburi ya 78 mstari wa 32 na 33. Zaburi 78 32 na 33.
Zaburi 78:32-33 nasema, pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi,
Pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi,
wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu.
wala hawakuamini matendo yake ya ajabu.
Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi,
Akazikomesha siku zao kama pumzi,
na miaka yao kwa hofu ya kuwastusha.
na miaka yao kwa hofu ya kuwashtusha. Kama Kipele tu kimetokea, mama yangu hii hofu ya kushtusha yanainuka ya kutia, kwa sababu umekataa kumwacha au kumfanya Bwana awe hofu yako, awe hofu yako. Kwa hiyo inainuka, hofu inainuka, na hofu inaua. Nitakupa tofauti mbili kati ya hofu ya Mungu na hofu ya dunia. Naanza na hofu ya dunia. Hofu ya dunia inaua. Anasema akazikomesha siku zote na miaka kwa hofu ya kuwashtusha. Kwa hiyo unaposhindwa kumweka Bwana utisho wako, yanainuka juu, yanasema hofu ya kushtusha. Kwenye kazi ambayo umeacha kumheshimu Mungu, umeacha kumcha Mungu, kisha Bwana akipo, yanainuka. Pressure nini? Nimepata barua ya kuitwa kazi, pressure nini? Kwa sababu umeanza kumfanya Bwana kwa hofu yako, kwa hiyo zinainuka hofu nyingine. Na ukiacha kumweka Bwana mbele yako kama hofu yako, hiyo hofu ya dunia, point ya pili, hofu ya dunia huwa inamkimbiza mtu au inamtoa mtu katika njia. Hofu ya dunia inamtoa mtu katika njia. Na ndio maana Bwana anasema usiogope, usihofu katika hofu yako, kwa sababu hofu yako inaua. Hofu ya nchi inakutoa katika mstari. Sema Mithali sura 28 mstari wa kwanza.
Mithali 28 mstari wa kwanza nao nasema, waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki wajasiri kama simba. Inatosha. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Ukishindwa kuwa na kichwa na hofu ya Bwana ni kukimbia. Usipokimbizwa, ngapi umekaa umetembea, kivuli chako kinakukimbiza, kivuli chako kinakukimbiza, kwa sababu watu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Unakaa katika pressure kwenye kazi, hapa si nitafukuzwa kesho, kesho kutwa, kwa sababu watu hukimbizwa wasipofuatiwa. Hofu ya dunia inakutoa katika reli. Ukikaa nyumbani unaogopa giza, lakini ukikaa tu ukifungia nyumbani peke yako chumbani giza, unaogopa. Nikakae sebuleni na watu wengine. Ndio unaogopa nini? Kwa hofu ya kushtusha. Usipomweka Bwana mbele yako, hofu itainuka. Hofu ya dunia inaleta utumwa. Andika. Hofu ya dunia inaleta utumwa. Na ndio maana Mungu, ndio maana neno usiogope limeandikwa katika Biblia. Watu wamelichambua wakasema imeandikwa zaidi ya mara 365 kwa sababu wewe jua hofu ya dunia inaleta utumwa. Sasa watu kwa sababu kuto kujua amhofu Mungu anahofia haya. Sasa yanainuka huko huko. Soma Waebrania sura ya 2 mstari wa 15. Waebrania 10 sura ya 2 mstari wa 15.
Waebrania 2 sura mstari wa 15. Awaacha huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika Ya utumwa.
Awache huru. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, awache huru huyo Yesu alitakiwa awe kwako hofu ili akuache huru, ambao katika maisha yao kwa hofu ya mauti wakawa katika hali ya utumwa. Kuna watu kwa sababu ya mauti, hofu ya mauti, mauti ya kazi, mauti ya mwili, wanakuwa kama watumwa. Unakuwa mtumwa, unakuwa unashindwa kujisimamia kwa sababu umeacha kumhofu Mungu. Inainuka hofu ya mauti, hofu ya mauti inainuka. Unaanza jamani, kazi sijui na nini, lakini ulikosea mwanzoni, uliacha kumcha, uliacha kichwa, uliacha hofu ya Mungu, ukaogopa wanadamu, ukamwogopa mwenye kazi, ukaogopa kazi, ukaogopa hiki, ukamwogopa mtu. Sasa kwa hofu ya mauti unakuwa katika hali ya utumwa, hali ya utumwa, hali ya utumwa. Pointi nyingine na kukimbiza, andika, ukiwa na hofu au lolote utakalolihofia au utakaloliogopa ndilo litakalokujia. Na ndio maana Mungu akasema msiogope katika hofu yako, bali mtanihofu mimi. Mimi nitakuwa utisho wenu mbele, kwa sababu jambo utakalolihofia, utakaloliogopa ndilo litakalokuja, ndilo litakalokuja. Tusome hapo Ayubu sura ya 3 na mstari wa 25. Jambo utakalolihofu, utakaloliogopa ndio linakuja.
Ayubu 3 mstari ule wa 25 nasema, maana jambo hilo nichalo hunipata,
Maana jambo hili ni chalo au nilihofia hunipata,
nalo linitialo hofu hunijia.
nalo litialo hofu hunijia. Inatosha. Jambo lile ninaloliogopa ndilo linalonipata, na lile litakalonitia hofu ndilo litakalonijia. Ukihofia mchawi ndio anakuja. Unasikia tu kwenye bati. Jambo unaloliogopa ndilo litakalokuja. Ukihofia magonjwa ndio anakimbizana, twende mlango ule, twende, kwa sababu wewe hofu yako ni magonjwa. Lakini Mungu amesema usiogope hayo, hofu yako ni kwangu, maana mimi ndiye napigana na magonjwa, mimi ndiye napigana na uchawi, mimi ndiye napigana na shida yote. Kwa hiyo hofu yako iwe kwangu, lakini ukihofia mengine ndio yatakayokuja kwako, yatakayokuja. Jambo lile ni chalo ndilo unipata, ndilo nipata, ndilo nipata, ndilo nipata, ndilo nipata. Miaka ya nyuma, miaka ya nyuma tukawa tunaishi, ni chumba changu, kuna chumba, nilikuwa na chumba changu kidogo, ukizunguka huko kuna chumba cha kakaangu. Jambo ni chalo nalo ndio nipata. Yes, wewe. Ni wewe. Akija chumbani kwangu ananiambia, yani wewe, siku wewe, yani utakuja kuibiwa. Vitu naviacha ovyo ovyo. Yeye akafunga dirisha lake, anafunga vizuri, anaogopa nini? Kipindi kile nyumba zilikuwa nje nje. Kwa hiyo unaogopa uwezo wa kutoboa madirisha. Anaongea sana hapa. Yani wewe. Akajua kwamba mimi siku akupitia pitia. Wa kwanza nitakuwa mimi. Siku baada ya siku, siku miongoni mwa siku ikatokea. Jambo ni chanzo na hofu. Ndio lijia. Mwizi akaja akakata madirisha ya nyumba ya jirani Na tena ulio hunipata, hunijilia, hunijilia. Na wengi yaliwapata kwa sababu hayo ndio yanayowafata. Ukikaa hofu ya mizimu, ni mizimu ya baba yangu, si mizimu ya mwanangu, mbona mguu wangu unapinda kushoto? Kwa sababu huyu kwa babu yangu fulani alikuwa ni hivi. Jambo unaloogopa ndilo linalokupata. Mbona hivi? Macho yangu mbona yamekuwa hivi? Kwa sababu labda mzee wa babu yangu. Wewe una haja ya kuogopa mizimu, unamweka Bwana mbele yako, unamweka Bwana kwa utisho, atasimama kwa adui zako, kwa adui zako. Huna haja ya kuogopa, huna haja ya kuogopa, huna haja ya kuogopa, huna haja ya kuogopa. Wewe kazi yako ni moja, mweka Bwana mbele yako. Bwana asifiwe. Yeye ndiye awe utisho wako, awe utisho wako. Bwana asifiwe. Twende sasa, faida za kumhofu Mungu. Wewe malizia hapo. Faida za kumhofu Mungu, faida za kumhofu Mungu, faida za kumhofu Mungu, faida za kumhofu, za kumweka mbele Bwana, kumweka Bwana mbele yako. Faida zake, faida zake, faida zake, faida zake, faida zake za kumweka Bwana awe hofu yako, awe utisho wako. Faida ya kwanza ni kama kumhofu Mungu au kumwogopa Mungu kwaongeza siku za mtu, siku za kuishi, miaka ya kuishi. Hofu ya dunia, tuna maisha mengine, tuna pumzi nyingine ya roho uzima ndani yetu. Kwa hiyo uhai wetu uko mara mbili, tuna roho ya mwanadamu ya kawaida, lakini tuna roho ya Mungu ndani. Kwa hiyo hatuwezi kufa kwa ovyo ovyo, kwa sababu roho ya Mungu yuko ndani yetu. Wakitaka kuwa mwili, Roho Mtakatifu anasimama anauisha. Wakitaka kuwa mwili, Roho anainuka, kwa sababu tuna maisha mawili mawili. Tuna maisha mengi ila unaogopa. Kwa sababu haleluya, ile mweke Bwana mbele yako. Sikiliza, wanasema wewe ugonjwa huu watu wafika miaka 40, wewe unasema mimi nitafikisha miaka 120, kwa sababu Bwana yuko mbele yako, kwa sababu Bwana yuko mbele yako, kwa sababu namcha Bwana, nitaongeza siku, nitaongeza siku, kwa sababu Bwana yuko mbele. Nitaongeza siku. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali ukiacha kusema miaka ya swali itapungua. Ila kumcha, ila kuhofu, ila kuogopa, unajikuta miaka hapa shamba notosi hapa hela pesa akubeka. Haleluya! Wewe unafanya rahisi mshahara kwa sababu Bwana yuko mbele yako, yuko mbele yako, yuko mbele yako. Maisha yanatembea, maisha yanasonga, maisha yanatembea. Watu wakikuangalia umezungukwa na maisha ya Bwana, hauna haja ya kuogopa. Ndio maana Daudi akasema, ndio maana Daudi akasema, hey, hey, ndakasema nitakuwa pointi nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kunaongeza siku za mtu. Sababu pili, kumcha Mungu, kuhofu kunasababisha ulinzi na Mungu akuhudumie. Usiogope maisha. Kumcha Mungu, kumhofu Mungu kunasababisha Mungu akuhudumie, Mungu akulinde, akulinde, akulinde. Kunasababisha Mungu akulinde. Haleluya, haleluya, haleluya. Soma hapo. Mithali. Soma Mithali 34 na mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Halo, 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 halo. Mithali. Zaburi, zamani. Hapa network ishakuwa kunichonga chonga. Zaburi ya 34 zamani. Mithali haina sura ya 30 na ngapi na nne. Zaburi ya 34 na mstari wa 7 na 10.
Zaburi 34 mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana
Ndio wanakula nyasi hapo, bwana simba ametindikiwa, anaweza kukosa chakula, lakini wanaomcha Bwana anasemaje?
Bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema.
Wanamtafuta Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema, kwa sababu wanakaa chini, kwa sababu wana anasema malaika wa Bwana huzunguka kituo cha wamchao. Malaika wa Bwana anaona katika neema yako, sababu umemfanya Bwana kwa hofu yako. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa uchawi, huna haja ya kuogopa vitisho, kwa sababu Bwana anasema kwa wamchao lazima achie malaika zake wafanye ulinzi, wapande na kushuka, wakulinde, kwa sababu unamweka mbele yako Bwana. Amekuwa hofu yako Bwana, amekuwa kitisho chako Bwana. Kwa hiyo Bwana atakuzunguka na kulinda. Unapokuwa kwenye ndege, Bwana atakuepusha na ajali, kwa sababu unamcha Bwana, unamcha Bwana, unamhofu Bwana, amekuwa kinga, amekuwa ngao. Anasema malaika wa Bwana huzunguka, huzunguka. Una haja, una haja, una haja, una haja ya kusema siendi kanisani kwa sababu maisha magumu, kwa mimi tena siendi. Sikiliza hapo shamba huo, sema sikiliza kwambie, chakula ndani sina, lakini mimi mbele yangu yuko Bwana rapakashaka. Nitaenda kanisani maana Bwana anasema Bwana simba anatindikiwa, lakini wanaonicha mimi hawahitaji kitu kilicho chema, kwa sababu vitu vilivyo vyema vinatoka kwa Bwana wao, vinatoka kwa Mungu wao. Vitu vilivyo vyema vinatoka kwa Bwana majeshi. Hauna haja, hauna haja ya kupatia ibada, kwa sababu Bwana mbele yako, mbele yako, Bwana mbele yako, Bwana mbele yako. Bwana simba anatindikiwa, lakini anamcha Bwana. Sikia kwambie, hata kuja na kitisho mbele yako, lakini kwa sababu unamcha Bwana, unashangaa milango inafunguka. Kumbe kuna fulani haujui, kumbe Bwana amekuzungukia, amekuzungukia, amefanya kituo kwako. Mcha Bwana, mcha Bwana, mhofu Bwana, hofu Bwana, awe utisho mbele yako. Bwana asifiwe. Hizo ndizo faida zake. Anaweka ulinzi, anakuhudumia, anakuhudumia, anakuhudumia. Usiogope wanadamu, usiogope wanadamu. Nimeruka pointi ya kule, nimesema kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego, kunaleta nini? Mtego. Kwa hiyo unaogopa wanadamu ni mtego kwako. Kuna mambo yatakuwa hayaendi kwa sababu umemwogopa mwanadamu. Biblia inasema katika Mithali sura ya 29 na mstari wa 25, kumwogopa mwanadamu kunaleta mtego, ni mtego na tanzi zinakukabili ukimwogopa mwanadamu, ukimwogopa mwanadamu. Ndio maana Daudi anasema Bwana ni nuru yangu, Zaburi ya 27 na mstari ule wa kwanza, anasema Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu, Bwana ni uzima wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu, walijikwaa wote. Soma hapo, soma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Usijisifu kwa ajili ya kesho.
Ngapi? Nasemaje? Endelee. Zaburi ya 27. Wewe. Zaburi ya 27 wewe ulisema. Zaburi ya 27 soma, tumalize.
Bwana ni nuru yangu, na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mwambie mwenzako Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Maana kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Kumwogopa bosi wako kunaleta mtego. Siku atakuja njia kwambia kwa sababu nataka kazi yangu, eti umtumikie Mungu au baki kazini. Kwa sababu unaogopa wanadamu utabaki na Mungu anajua, Mungu anakucheka. Lakini umesimama na msimamo, kazi nataka, lakini Bwana lazima unipe ruhusa ya kumtumikia Bwana. Bwana atafungua mlango wa utumishi wake, kwa sababu hujamwogopa wanadamu. Bwana amekuwa mbele yako, amekuwa utisho wako. Huna haja ya kuogopa. Utasimama mbele ya bosi, utaongea, bosi atatii, kwa sababu kwako wewe umemweka Bwana kuwa mbele yako. Hivi vitu watu hawavijui, ndio maana tunakuwa watumwa. Biblia inasema kwa hofu ya maisha watu wamekuwa katika hali ya utumwa, ili wabadilike, hofu ya maisha. Kwa hiyo watu wanashindwa kumtangaza Mungu wetu kwa sababu ya hofu ya maisha. Tunabaki.
Kwa watumwa, lakini sisi si watumwa, si watumwa. Endelea hapo.
Bwana ni ngome ya uzima, Nimhofie nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu. Nimhofu nani?
Watenda mabaya
Watenda mabaya wako
wanile nyama yangu,
Sikiliza, watenda mabaya wanaenda kusogea wakule nyama yako, eh?
Watesi wangu na adui zangu walijikwaa, wakaanguka.
Na watesi wako na adui zako walijikwaa, Wakaanguka chini. Inatosha. Wengine wanasoma mlima. Anasema Bwana ni mhofu nani? Nimwogope nani? Watenda mabaya wanaponikaribia, wanapanga ila wanakaribia, wanakaribia. Sasa tumwotee tuone, je, atasimamaje? Ataendaje? Watu wanajikuta wanajikwaa, watenda hila katika kazi, watakapoinuka wanajikuta wote wanajikwaa, kazi hawana. Wewe unasonga mbele na Yesu, kwa sababu kwako Bwana ni kwa utisho wako, tisho wako, tisho wako. Kumcha Bwana kunaongeza siku. Hezekia anatoa taarifa na nabii. Wewe tengeneza nyumbani mwako utakufa. Hezekia anageuka ukutani anasema, Bwana, nilikwenda mbele zako kwa ukamilifu, kwa uaminifu. Ee Mungu, haiwezekani taarifa hii hata kama inatoka kwa nabii, lakini mimi ninachojua wewe unawazunguka wamchao wakuchao, na mimi katika ufalme wangu nimekuhofu Bwana, nimekuweka mbele yangu. Kwa hiyo Bwana, naomba badilisha hilo agizo, hata kama tangazo linatoka mbinguni linaweza Bwana akaligaisha akakupa miaka ya kuishi, kwa sababu umemcha, umemhofu Bwana, akamwongezea miaka 15. Kumcha Bwana. Haleluya. Sema waje. Sema hivi. Alafu andika andiko hili la mwisho na hitimisho. Andika Waebrania sura ya 12 na mstari wa 28 na 29, alafu wakati wewe unasoma tunasimama.
Basi kwa kuwa
Subiri kwanza, tumalize kuandika, wainuke, alafu soma tumalize. Mshamaliza kusimama.
Waebrania 12 mstari wa 28 unasema,
Waebrania 12:28 nasemaje?
Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Basi kwa kuwa sisi hatuna haja ya kuogopa, kwa sababu kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
na muwe na neema ambayo kwa hiyo mtamtolea Mungu ibada ya kumpendeza
na muwe na neema Sikiliza, kwa kuwa tuna ufalme usioweza kutetemeshwa, muwe na neema, mtolee Mungu ibada ya kumpendeza na nini?
Pamoja na unyenyekevu na kicho.
Pamoja na unyenyekevu Na kicho na hofu. Mstari wa 29 nasemaje?
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu Ni moto ulao. Anasema kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tumtolee Bwana ibada ya unyenyekevu na kicho. Kicho maana yake ni hofu, kumhofu Mungu. Maana Mungu tuliye naye ni moto ulao. Ukimhofu kama moto ulao, atateketeza adui, atateketeza shida, atateketeza tabu, atateketeza matatizo, atateketeza kwa sababu umemtolea Mungu ibada ya unyenyekevu na kumhofu na kicho, kwa sababu yeye ni moto ulao. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Sasa naomba na watu ambao ziko hofu, ziko hofu na shida, na hizo kuna hofu, kuna baadhi ya vitu unahofia, una hofu. Sogea mbele. Kuna kitu kinakuhofia, kinakuogopesha, kimesimama kama mlima. Naongea mara ya mwisho kwamba kuna kitu hapo kimesimama kama mlima.
Wetu ni moto lako. Anasema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kutetemeshwa. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Usioweza kutetemeshwa. Usioweza kutetemeshwa. Usioweza kutetemeshwa. Usioweza kutetemeshwa. Wewe tu Bwana, wewe tu, ni wewe tu Bwana, wewe ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana. Kila mmoja aende mbele za Bwana, muombe Mungu, mwambie kama kuna jambo limesimama kwako kama mlima, Bwana asimame. Na kama uliumba ukamfanya Mungu kuwa kichwa kwa hofu yako, muombe Mungu rehema na toba. Tangu sasa kanisa tuanze upya, Bwana awe utisho wetu, ndipo adui zetu wataanguka, watajikwaa wote, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa utukufu, Bwana wa neema na rehema, tuko mbele zako, kanisa lako Mfalme, tutakase wote. Sehemu nyingine tumetenda dhambi kwa sababu hatujakuinua kama Mungu wetu ambaye hautetemeshwi na chochote. Unasema unasamehe na kuponya. Achilia msamaha wako, achilia rehema yako. Na sasa Bwana, upite katika matatizo haya, matatizo haya, matatizo haya, matatizo haya, matatizo haya, upite. Si apite Yesu, apite Yesu. Yeah. Yesu apite kwenye shida yako, apite Yesu, si ndio? Apite nani? Sema Yesu. Apite nani? Sema tena Yesu. Apite Yesu. Apite Yesu. Apite Yesu. Apite. Apite Yesu. Yesu apite. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana uteketeze yote yaliyosimamishwa kama mlima. Shetani, mwache mtoto utamu sasa. Toka ndani yake. Toka. Mwache. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwache. Kwa jina la Yesu. Yesu apite.
Mtihani kwa jina la Yesu.
Bwana wa simama.
Yesu asimame. Yesu asimame. Yesu asimame.
Yesu.
Asimame Yesu.
Roho Mtakatifu.
Pita ndani Yesu.
Mungu wa Eliya na Isaka. Jitukuze kwa ajili ya wokovu wako.
Matatizo Shetani.
Jitukuze Bwana.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Jitukuze Mungu wa Eliya na Isaka na Yakobo.
Aha. Aha. Shetani.
Jitukuze Bwana.
Moto wa Bwana.
Jitukuze Mfalme.
Ondoe mateso.
Moja mmoja.
Mateso.
Bwana naye.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mwokozi Bwana wa majeshi.
Naye mfungue. Naye mwokoe.
Usimame upande wa watu wako.
Naye Bwana.
Simama Bwana.
Mfalme amani Mtendee moja Fungue Bwana
Inuka. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kwa Yesu Kristo. Ee Mungu. Bwana wa uzima.
Simama Yesu.
Bwana wa uzima. Kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme usioweza kutetemeshwa.
Roho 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 za kushindwa.
Hatuna haja ya kuogopa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Zikashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.